Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, mimi naitwa Lee CK, karibu sana. Hii hapa ni story kidogo ya kushangaza, ya kusisimua. Story ambayo itakufanya kidogo ujiulize maswali mengi sana. By the way, inakuwaje? Unajua vijana wengi ama watu ambao bado hawajashika pesa zile nyingi, pesa ambazo tunafikia hatua ya kukuita bwana wewe ni bilionea au wewe ni milionea. So wengi waga wanafikiria kwamba nikipata pesa nikizikamata basi kwanza sitotembea tena kwa miguu, nitanunua ndinga kali, nitanunua nyumba nzuri ambayo nitakuwa naishi na familia yangu na vitu kama hivyo, lakini pia nitakuwa naruka na miewe, sipandi tena mabasi kwenda mikoani na vitu kama hivyo. Lakini imekuwa ni tofauti kwa moja kati ya matrilionea. Huyu namzungumzia ni Elon Musk, mmiliki wa mtandao wa Twitter, lakini pia mmiliki wa kampuni ya Tesla ya zile gari ambazo zinatembea kwa kuchajiwa, yani gari za umeme. Lakini pia huyu jamaa anamiliki SpaceX, shirika la anga ambalo wao jamaa wanahusika na mambo ya kwenda kwenye mwezi na vitu kama hivyo hapo, mambo mengi sana. So bwana Elon Musk ana story ambayo inafurahisha sana. Kwenye baadhi ya interview nimepitia interview nyingi, nimechambua, nimeangalia ni vitu gani ambavyo alikuwa akiongea Elon Musk. Kwanza kitu cha kufurahisha ni kwamba aliulizwa, hivi wewe ratiba yako ya siku, yani I mean, unalala saa ngapi, unaamka saa ngapi, na ukiamka unafanya kitu gani? Elon Musk alisema kwamba yeye akiamka asubuhi kwanza analala saa 7 za usiku, alafu pia akiamka asubuhi anaamka saa 1 za asubuhi, ambayo hiyo saa 1 yeye haamki kupata chai kama watu wengi tunavyofikiri kwamba ukiamka asubuhi ni lazima unywe chai. Yeye anakwambia yuko busy sana, hana muda wa kunywa chai. Yeye akiamka anaendelea mambo yake ambayo anatakiwa kuyafanya kwenye hiyo siku. So sio pia mpenzi wa kunywa chai, so ni vitu ambavyo sio vitu vyake. Imagine tajiri kama huyu, huyu ni trillionaire. Elon Musk mpaka sasa hivi anamiliki zaidi ya trilioni 460. Imagine trilioni 460. Hizi ni pesa nyingi sana mtu wangu, Na pesa anaingiza kila baada ya sekunde, kwa sababu ukiangalia Twitter, ukiangalia kampuni ya Tesla, ukiangalia SpaceX, ni sehemu ambazo makampuni makubwa ambayo yanaingiza pesa kila dakika. Umeona? Sasa Elon Musk yeye anakwambia hana mpango na mambo za chai, alafu analala saa 7. Imagine ungekuwa tajiri ungelala saa ngapi? Ungeamka saa ngapi? Kibongo bongo unasema mimi nikikamata pesa bwana, naamka zangu saa 6, naamka zangu saa 7 mchana huko. Lakini Elon Musk anaamka zake saa 1 na hana muda wa chai kwa sababu ana mambo mengi. Hiyo ni moja kati ya interview ambayo alishawahi kufanya mahojiano na watu. Lakini cha kushangaza zaidi ambacho hiki mpaka mwenyewe siamini ni kwamba Elon Musk anadai kwamba yeye mpaka sasa hivi yuko busy mpaka kiasi cha kwamba hana nyumba ya kuishi. Umeona, ni mtu ambaye sehemu yoyote usiku utapomkutia ndo anapolala. Imagine huyu jamaa analala kwenye ofisi yake ya Twitter. Kwenye ofisi ya Twitter kama unavyoona amebadilisha mpaka baadhi ya vitu, ametoa baadhi ya viti na kuweka kitanda, magodoro kwa ajili ya yeye kupumzika muda ukienda akiwa ofisini. Lakini pia kwenye baadhi ya interview alishawahi kuzungumza, nitakuachia umsikilize, anasema kwamba yeye kuna kipindi huaga analala mpaka kwenye kochi. Umeona? Na kuna hii picha ambayo ina trend Twitter, aliulizwa kwamba kuna jamaa aliposti picha ambayo inaonyesha godoro lipo chini, alafu kuna kabegi, kuna na laptops mbili, na yani ni sehemu ambayo unaona ni single room ambayo ni ndogo kwanza. Akamwambia kwamba kuna moja kati ya matajiri duniani wanalala sehemu hii. Elon Musk alimjibu huyu mshikaji kwa sababu aliona hii Twitter na akamwambia kwamba not totally wrong, sleep on a friend couch last weekend. Anamwambia kwamba haujakosea sana, lakini pia kama ufahamu ni kwamba nililala kwenye kochi la rafiki yangu weekend iliyopita. Umeona, ni mshikaji ambaye yuko very very open. Sasa hatujajua kwamba Elon Musk hapendi kujionyesha kwamba ana pesa nyingi, labda kweli hataki kuonyesha manyumba yake kifahari. Alishawahi kuhojiwa kwenye interview moja pia akasema kwamba Elon Musk, mimi sio mtu ambaye utanikuta nimenunua yacht, yani zile meli za kifahari, lakini pia sio mtu ambaye utanikuta nimenunua private jet, yani ndege binafsi, sio mtu ambaye utanikuta nimenunua nyumba. Umeona? Yeye hana makazi, anashangaa mwenyewe kwamba mpaka sasa hivi sina nyumba. Umeona? Na Elon Musk alizungumza kwamba sio kwamba hivi vitu labda kwamba anajiwekea itikadi kali za kuto kumiliki hivi vitu, lakini ni yuko busy, hana muda wa hivi vitu. Umeona? Yeye ana muda wa kutengeneza pesa, na ndio maana kama unakumbuka mwaka jana aliamuru wafanyakazi wake wa Twitter wote wawe wanalala ofisini. Umeona? Na wengi waliacha kazi by the way kwa kukataa hili swala la kwamba wanatakiwa kufanya kazi masaa 24 na kulala ofisini. Yeye alisema lazima wafanyakazi walale ofisini, na baadhi ya picha za wafanyakazi ambao walikubaliana nitakuonyesha hapo pia kama unavyoona kwenye screen, ni wafanyakazi ambao wamelala ofisini baada ya kazi. Umeona? Hii ni life standard ya Elon Musk kwamba ni mshikaji ambaye hamiliki nyumba, period. Umeona? Na kwa watoto wake sijajua sasa watoto wake wanaishi vipi ama familia yake inaishi vipi. Familia labda itakuwa imepanga nyumba ama familia imejinunulia nyumba, lakini yeye binafsi yake anasema kwamba hana nyumba na analala sehemu yoyote. Sasa na kwa hizi interview baadhi ya alizofanya Elon Musk, umsikilize kwa kusema kwamba yeye hana nyumba na hayupo interested kununua vitu kama vile mandege, maboti na kujirusha sehemu tofauti tofauti kama mastaa wengine au watu wenye pesa wanavyofanya. Tunajua ukiwa na pesa lazima ujionyeshe na vitu kama hivyo, lakini Elon Musk yeye ametumia muda mwingi kwenye masuala ya kazi. Unaona muda mwingi utamkuta kwenye kampuni yake. Huyu ni mmoja kati ya matajiri ambao utamkuta kwenye kampuni yake ya Tesla. Usipomkuta kwenye kampuni yake ya Tesla, utamkuta kwenye kampuni yake ya Twitter. Usipomkuta kwenye kampuni yake ya Twitter, utamkuta kwenye kampuni ya SpaceX ambayo inahusika na mambo ya anga. Na kwenye hiyo kampuni ya SpaceX kuna baadhi ya interview ilisambaa na kusema kwamba Elon Musk amenunua kisanduku ambacho ni kama kisingle room ambapo ameweka kambi kwenye hiyo kampuni yake ya SpaceX. Hiyo sanduku ni kama, yani ikipanguliwa na kuwa kama nyumba fulani hivi, sio nyumba by the way, ki single room ambacho unaweza ukalala humo ndani. So hicho ndo kitu ambacho Elon Musk anapitia kwa sasa hivi. Sasa hujajua hizi pesa zake zote ni za nini. Wewe ungekuwa Elon Musk, hebu niambie maisha yako yangekuwa vipi kwenye comment section. Alafu unahisi pia Elon Musk kwa hichi anachokifanya ni sawa, tajiri anatakiwa ishi hivi ili kumaintain pesa zake ama inakuwa vipi? Wengi wanasema kwamba ni uongo kwa sababu Elon Musk hawezi kuishi hivi bwana. Lazima atakuwa na mijengo yake, lazima atakuwa na ma apartments ambayo anayapangisha huko na vitu kama hivyo, lakini hii anaweka mitandaoni wazi kwa sababu hataki kuonekana kama labda ni mtu ambaye ana spend sana na vitu kama hivyo hapo. Ujumbe wako ni upi? Msikilize Elon Musk kwenye hizi baadhi ya interview ambazo nimezinyakua kupitia mitandao tofauti tofauti. Mimi naitwa Lil CK, papi wa moto kabisa. Hakikisha pia umelike, umesubscribe, umecomment na kushare video hii ili ushare vibe la kiburudani wewe na rafiki zako. Thank you for your time, thank you for watching. Huyo hapa Elon Musk.
For sure, it would be very problematic if I was consuming billions of dollars a year in personal consumption. But that is not the case. In fact, I don't even own a home right now. I'm literally staying at friends' places. If I travel to the Bay Area, where most of Tesla engineering is, I stay in my, I basically rotate through friends' spare bedrooms. I don't have a yacht. I really don't take vacations. So it's not as though there's that my personal consumption is high. The one exception is a plane, but if I don't use the plane, then I have less hours to work. So
At what time do you get up normally in the morning?
For me, it's usually about 7.
7, okay.
But I go to bed late, so usually I go to bed around 1 a.m. or so.
1 a.m.
Yeah.
And you start the day with a real breakfast or just with a coffee or with a water?
That also varies a lot. I think it's probably true that having a good breakfast is a good idea, but usually I don't have time for that. So sometimes it's made for me, but probably half the time I don't have any breakfast. I have to also have like coffee or something like that.